Swala la kwanza ameuliza kwamba kuna vitu huletwa msikitini, mwenye kuleta kwa nia nyingine, la wenye kutumia hutumia kwa matumizi mengine. Je, yafaa? Mfano, siku hizi kumeletwa sabuni hizi, watu waoshe mikono. Ha? Kusema kila mahala waambia mwanzo osheni mikono kwa sabuni. Sasa utakuta wengine sabuni ile ile na wao patiliza wakaenda kaogea, wengine wakafulia kofia, au kumewekwa friji la maji, watu wanwe msikitini, wengine hutia kwenye tupa wakaenda nayo nyumbani. Je, hufaa? Itakuwa haifai ikiwa ule mwenye kuleta amesema haswa hii sabuni haifai ila kuoshea mikono. Lakini mtu ameleta tu sabuni, hakunena osheani mikono, osheani miguu, yeye ameileta tu, bora itumike msikitini. Atakaye kuoshea mikono, si umeosha mikono, imeoshwa msikitini, aosha miguu, imeoshwa msikitini, aosha uso, kila mmoja ataosha kile kilichochafuka, mwingine imechafuka. Akisema haifai na wewe, lakini pia angalia kawaida sabuni hela sabuni ya kubonyeza ya kuoshea kofia. Lakini ni hayo takupatiliza hapo hapo. Kuna watu wao hawana pa kuoga ila msikitini, bali kuna watu kwambia atakwenda pale msikitini vyoo vyake safi, yeye haingii chooni ila msikitini. Wewe msikiti wa kuswali wa kuingia chooni? Yeye kutoka huko, pengine mtu toka kwake akanena ukimbilia msikitini nitakuingia chooni. La haula wala quwwata illa billah. Msikiti umekuwa kwa kuingilia chooni kwa masala ya maji. Maji ikiwa yamefekwa ni musabbal, yani fi sabilillahi lishurbi, haya hafai hata kutawadhia. Lakini sasa suala, yamewekwa kwa ajili ya kufanya nini? Kunwiwa. Mimi tatakuwa nyumbani nitakwenda kufanya nini? Kunwa. Je, mwenyewe ameweka unwe hapa hapa au muhimu unwe? Mwanzo tumeelewa yale maji ya friji, yale maji yaliyoko ndani ya friji, lau ule mfereji haitoki, ukitawadhia yale udhu utasihi, lakini utapata madhambi, kwa sababu yale maji yamewekwa lengo kufanya nini? Ni kunwa, si kutawadhia. Hayafai kutawadhiwa. Ukitawadha udhu utasihi, lakini madhambi kwa juu. Lakini sasa huku kunwa, je, ni lazima yanuiwe hapa hapa msikitini au yafaa kutukua nyumbani ukanwe? Hapo ndipo sasa patabaki. Mimi nikiteka msikitini ashapata thawabu, hajapata? Lakini mmetoka. Kwani ule anao pale msikitini atayakojelea pale msikitini, atatoka atakwenda nayo? Ule ametoka yako tumboni, ule ametoka yako tupani. Ila mwenyewe akisema si radhi haya maji mtu atie kwenye chombo atoke nayo. Tutaangalia urfi, yani kidasturi, maji yamewekwa kunywiwa. Huyu miskini, pengine nyumbani kwake maji ya kisima ameona msikitini hapa kuna na filter, wate apatilize. Ila tu na wewe kabla huyateka subiri watu wanwe, siku kia wao hudirika matupa yameyazwa, watu hawapati maji ya kunwa. He? Kila kia wewe uyezee kwenye tupa, watu hawapati maji ya kunwa, haitakiwi. Swala la mwisho huyu lake ni refu sana, masala ya kupangusa yula soksi. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna kitu kiitwa hofu. Hofu ni ngozi hutengezwa kama soksi. Wanaoishi sehemu za baridi waziua. Ni hofu, ni ngozi hutengezwa kama soksi. Manake sharuti ya hofu an yumkina almashi alayhima, waweza an yumkina tatabu'u almashi alayhima, yawezekana kutembea nazo. Soksi huwezi, ukivua viatu labda kwenye zulia, ukitoka nazo nje pale zitatoboka. Sasa soksi huitwa jirabu. Jamhuri ya wanazuoni haifai kupangusa yula soksi. Iko kauli lakini haina nguvu, lakini baadhi ya watu wapenda kutumia. Hofu imeruhusiwa, lakini soksi kupangusa yulake, jamhuri ya wanazuoni nkinena jamhuri, yani madhhabu ya Imam Abi Hanifa, madhhabu ya Imam Shafi, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal. Iko kauli kwa baadhi ya Hanabila kwamba wao yafaa almashu ala aljawrabaini, kupukusa yula soksi, lakini mu'tamad haifai kupangusa yula soksi. Na sisi matatizo endao Saudia, yeye huona amekwenda kwenye mkusanyiko wa dini. Wewe ukaenda Saudia, umekwenda Saudia, sio kile ulionalo mwanzo tu. Kuna watu waona yambo Saudia atakutaba, uliza mwanzo. Wengi kule Saudia pia hawakusoma, huigiza tu.
Wengi. Basi mtu ameona polisi imeingia na mabuti msikitini na yeye akia huko anataka kutuletea za kisudia tutilie na mabuti huku. Taratibuni jamanini. Dini ni dini, dini haiangaliwi mahala, dini huangaliwa dini. Kitabu Allah, sunnat Rasulullah yasema nini? Khalas, iwe popote. Ikikhalifu ni popote imekhalifu. Kwa hiyo masala, na mimi nimezungumzia nyuma mas'alatul mashi ala al-khuffain, nimezungumzia kwa urefu. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Adhani.